Kabisa. Tuongeze vigelegele vya kutosha. Naomba bwana harusi usogee mbele hatua moja. Bwana harusi, naomba sogea hatua moja kwanza kabla hujaketi. Nataka nizungumze na bwana harusi. Sogea hatua moja mbele. Naomba tumpigie makofi mengi na vigelegele. Ukikuta Neema asubuhi kanuna nuna kidogo, mpe hela. Ukienda kazini ukirudi mpe hela. Naendelea kusisitiza, ukirudi ukikuta bado amenuna nuna, endelea kumpa hela. Mwanaume ni hela. Ukitoka tena endelea kumpa hela. Ndio maneno ya msingi hayo. Piga makofi mengi na vigelegele. Asante, naomba bi harusi sogea mbele kidogo. Punga namna hii. DJ, nataka nizungumze na bibi harusi. Mimi niwapongeze kwanza watu wa Ukerewe jamani, mmetisha, mpo vizuri sana. Jipigieni makofi mengi na vigelegele. Unajua nilikuwa naangalia huyu binti jamani, ni bonge la binti mzuri. Sasa wakati mwingine ma MC tunapata shida, unaenda sehemu nyingine binti sio mzuri, unapata shida kumsifia. Sasa nika nawaza, najiuliza, huwa mnazaa mchana mabinti wazuri kama hao au usiku? Binti ni mzuri. DJ unasemaje kwa habari ya uzuri wa binti huyu? Hey! Hey! Sasa sogea kidogo.
Ni mzuri wa mama,
Tushangilie kwa uzuri wake bibi harusi. Hey!
Oh mama, ni mzuri mno.
Hey! Asante DJ. Hebu angalia kasura kake jamani kwa habari ya uzuri jamani, eh? Hebu pigeni makofi mengi na vigelegele jamani. Yaani mtoto kama ana Roho Mtakatifu kashuka. Unasemaje DJ? Shusha vitu twende kazi.
Ai mama, jamani mbona we mzuri.
Mwambie. Wewe mzuri. Hey!
Ai mama, unavyoringa sasa sio shida zako hizo.
Hey! Hey! Ongeza makofi mengi na vigelegele.
Ai mama, jamani mbona we mzuri.
Aha. Asante jamani. Mnaonaje kwa habari ya shepu? Shepu ilivyotulia, wasanii wanaenda huko kuongeza shepu, wanatoa gharama nyingi, lakini huyu shepu ambayo ni natural. DJ anatuambiaje kwa habari ya shepu?
Angalia shepu kawe masepe, angalia jicho Hamisa Mobetto, karangi kake Elizabeth Michael, yani we mrembo, wallahi nachukua jiko.
Aha. Mwambie. Sogea mwambie. Ehe. Wakati wanamsifia anasogea kwenye keki. Mwambie. Aha. Mwambie. Wakati